Kutii, tuendelee kufuata maelekezo ya wenzetu wa ulinzi na usalama, tuendelee kufuata maelekezo yote tunayopewa hapa.
Kwa hiyo hiyo ndio siku rasmi atakuja Mbalizi, ataongea na sisi.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV, kama ilivyo, hii ndo hali halisi sasa ya Mbalizi, ambapo kuna watu wengi sana kama unavyoona ambao walikuwepo hapa kwa ajili sasa ya kumsubiri huyo waziri mkuu.
Kwa hiyo atasikiliza changamoto zetu na atatuambia maendeleo kwa ajili ya mji wetu wa Mbalizi na wilaya yote ya Mbeya DC.
Msafara ndo tayari ushapita.
Kwa hiyo ndugu zangu, karibu sana kwa siku hiyo.
Msafara ushapita, waziri mkuu ashapita, na wananchi sasa ndo hawa ambao sasa wanatawanyika mmoja mmoja.
Leo anawahi kwa wenzetu Rungwe na Kyela. Kwa hiyo leo yuko Rungwe na Kyela.
Sijajua sasa katika mioyo yao kuna nini.
Haya, kutoka Kyela atakuwa Mbeya mjini, ataenda wilaya zingine.
Hebu ngoja tumuulize moja hapo. Mama, shikamoo.
Hiyo tarehe 5 ndio atakuwa
Marahaba baba, habari za leo?
Nzuri mama.
hapa kwetu Mbalizi.
Mimi
Kwa hiyo ndugu zangu,
Kwa majina unaitwa nani?
kwa majina naitwa Fatma Shakiwa.
karibuni kwa wingi sana, ili aone ya kwamba sisi tuna mapendo naye na sisi tunachohitaji na
Mama, unajisikiaje na hali hii? Maana waziri mkuu ashapita tayari.
Mimi mwenyewe nimekuja hapa ili niweze kumsikiliza anataka kutuambia nini na sisi tumwambie kero zetu kama wananchi wake.
changamoto zote atazitatua hapo hapo. Karibuni sana, asanteni sana.
Ndiyo mama. Sasa wewe ashapita tayari.
Asubuhi, asubuhi, asubuhi kama kawaida.
Sasa wewe unadhani labda umefurahi au?
Jumatano asubuhi kama kawaida.
Kwa sababu nimemsikiliza mheshimiwa mbunge amesema kwamba atakuja kesho kutwa hiyo tarehe 5, basi nimeona tuwe na subira, tusubiri siku hiyo atakapokuja, tena tu kumsubiri mheshimiwa wetu.
Asante.
Asante sana.
Asante. Namuona kiongozi mwingine. Shikamoo.
Lakini ni bora
Jambo. Kwa majina wanakutambua kama nani?
Jina naitwa Bernard Mawazo Mgara.
kusanyiko hairuhusiwi.
Mheshimiwa tayari ameshapita. Unajisikiaje?
Tunajisikia furaha kwa sababu ameshaingia kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwa maana hiyo tunasubiri hiyo tarehe 5, tukimuona tutafurahi sana na tunamsubiri kwa hamu sana.
Asante.
Asante sana.
Asante. Mama, shikamoo.
Ndugu zangu,
Marahaba, ujambo.
Jambo mama.
tumeshalipokea la mbunge, sina neno tena, ameshamaliza mkuu, asanteni.
Unajisikiaje maana waziri mkuu tayari kashapita?
Mimi ninajisikia vizuri sababu amesema kesho kutwa ndo atakuwa na muda wa kuongea nasi Jumatano. Kwa hiyo nimejisikia vizuri baada ya kupata kauli.
Asante sana DJ, lakini nitoe shukrani zangu za dhati kwa kampuni ya Ronaldo kwa ajili ya kutufadhili
Najua ulikuwa umejiandaa labda pengine kwa ajili ya kuweza kuna jambo nataka kumwambia. Kwa hiyo utalitunza, una uhakika.
Nitalitunza na nitaliweka mpaka hapo Jumatano atakapokuja.
leo, kutupa gari kwa ajili ya matangazo.
Lakini huwezi kuniibia siri kwamba ni jambo gani ambalo sasa ulitumaini kumwambia mheshimiwa wetu.
Naomba mfikishie salamu hizi Bwana Ronaldo kwa kutuunga mkono wanambalizi na kutoa gari yake kwa ajili ya matangazo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilichokuwa ninataka kumwambia ni kwamba
Na sisi kama serikali tunasema asante sana. Tunatambua uwepo wa Ronaldo katika huu mji na anaendelea kutufadhili.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa anapita wakati wa kuomba kura, alituomba wanambalizi tumwekee kijani ili atupe wilaya kwa sababu tunatosha kupata wilaya yetu.
Ronaldo, hiyo tarehe 5 bado tunakuhitaji katika viwanja hivi. Tapiga magoti tena kwako ili uendelee kutufadhili kwa ajili ya kutoa matangazo kupitia gari yako ambayo imebarikiwa na Mungu.
Sasa sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Na leo nilikuwa nataka nimwambie Waziri Mkuu amuenzi Magufuli kwa
Asante sana.
Kiongozi.
Marhaba, jambo.
Jambo kiongozi wangu.
Nashukuru sana.
Kwa majina wanakutambua nani na cheo chako pia?
Mimi kwa jina naitwa Oran Njeza, ndio mbunge wa jimbo letu la Mbeya vijijini.
Asante. Tunaona huu msafara wa waziri mkuu umepita bila hata kusimama, hata kutupungia mkono, japo watu wengi sasa wamekuwa na kukwazika na kitendo hicho baada ya kuona sasa mheshimiwa waziri mkuu hajapunga hata mkono, wacha tu kusimama.
Nafikiri ratiba imebadilika, ilikuwa tarehe 5 ndiye apunge mkono, lakini tarehe 5 ametenga siku nzima kwa ajili ya Mbeya vijijini. Kwa hiyo wananchi wa Mbeya vijijini wafarijike ya kwamba kwa mara ya kwanza wanapata kiongozi mkuu kati ya viongozi wakuu watatu wamepangiwa kwenye jimbo letu, siku nzima ni ya kwetu. Tarehe 5 atatembelea ukanda wa Inyala, atafungua hospitali yetu, atakuja Mbalizi, atafungua mradi wetu wa maji, vile vile atasalimiana na wananchi kwa siku hiyo. Kwa hiyo kwa leo ilikuwa ngumu kwa vile leo amepangiwa kwa wenzetu Busokelo, Rungwe pamoja na Kyela. Kwa hiyo ilikuwa ngumu ya kwamba angesimama katika huu muda, kwa vile toka saa 3 asubuhi wananchi wenzetu kule walikuwa wanamsubiria kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo kwa majimbo hayo niliyosema.
Sawa, lakini atakapokuja atakuja kuonana na sisi katika uwanja upi? Maana sisi Mbalizi tuko wengi bwana, kama ulivyotuona hapa ni barabarani tumejaa kwa kutosha sana, na hili jambo nadhani wamefurahia sana wananchi wa Mbalizi. Atakapokuja atakuja katika uwanja upi?
Kwa sasa hivi sio vizuri tukakusanyika mahali pamoja. Kwa hiyo tunatafuta mahali kwenye nafasi kubwa. Ukiangalia kama hapa barabarani hapa nafasi ni kubwa, na kwa vile kiongozi wetu tunampenda, tunajua kuna Corona, hawaruhusu mikusanyiko. Sisi tuje kwa wingi wetu tumsalimie, na yeye nafikiri Ataongea na sisi.
Sasa mheshimiwa, huo mradi wa maji ambao unasema anakuja kuzindua uko sehemu gani kiongozi?
Huko mlima wa Izumbwe hapo, njia panda Izumbwe pale kwenye geti la Maliasili mlimani pale.
Asante. Labda sasa kuna jambo la mwisho ambalo mheshimiwa unaweza ukamalizia?
Nawaomba sana wananchi wa Mbalizi na Mbeya vijijini kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi siku hiyo. Wananchi wa Inyala wajitokeze kwa wingi kwa vile nafungua hospitali yetu, na wananchi wa ukanda huu nao wajitokeze kwa wingi, wakiwemo wananchi wa Isangati pamoja na Usongwe wote, tukusanyike Mbalizi kwa ajili ya kumpokea na kusherehesha hiyo shughuli yetu ya uzinduzi wa mradi wetu wa maji.
Ndio. Asante. Asante. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV, kama ulivyomsikia mheshimiwa mbunge wetu huyu sasa wa Mbeya vijijini ameeleza kiufanisi kabisa. Imekuwa na maswali mengi sana wananchi wa Mbalizi wakisema kwamba tulitamani asimame hata ongee na sisi apunge mkono. Kama alivyosema, ratiba imebadilika. Kama mlivyomsikia mheshimiwa mbunge alivyoongea, ratiba imebadilika. Tarehe 5 tutakuwa naye kama alivyosema, tutakuwa naye katika kwa muda mwingi kabisa, ambapo sasa tuje kwa wingi kwa ajili ya kuonana naye kama mheshimiwa alivyosema. Mimi napenda nikukaribishe ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV kufuatilia habari zetu katika mitandao ya kijamii. Facebook unapatikana kwa jina la Mbali TV, Instagram Mbali TV, pamoja na YouTube channel yetu unapatikana kwa jina la Mbali TV. Usisahau kusubscribe, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari zinazoendelea Mbalizi pamoja na Tanzania nzima.